Karibu tena katika wakati mwingine, na somo la leo linasema utakatifu wa huduma za makuhani. Katika Mambo ya Walawi 1:10 utaona pale ya kwamba walitengwa ili wamtumikie Mungu, lakini hawakumtumikia kwa muda mrefu. Makuhani na wote waliotumika kwenye hekalu walikumbushwa na kufundishwa tena na tena kuhusu kazi ya Kristo kwa wokovu wa wanadamu. Huduma iliendeshwa kwa makusudi ya kujenga upendo katika mioyo ya watu kwa Mungu na sheria yake. Kafara ya kondoo asiye na kosa ilikuwa ni fundisho la upendo wa Mungu aliyemtuma mwanae kuteswa na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kamwe tusifikiri Mungu ana hasira nasi, bali tujue kwamba wigo anaotuwekea wa sheria ni kwa ajili ya usalama wetu. Endapo tutafanya tunalopenda, tutawahuzunisha wenzetu, kisha Mungu pia. Madhabahu ilikaa katikati ya Israeli ikionyesha kuwa Mungu ndiye mfalme anayetawala katika Israeli, na Walawi wakaweka makambi yao kuzunguka hekalu. Madhabahu ilikuwa takatifu, ilitengwa au kuwekwa wakfu. Mungu ni mtakatifu, anataka nasi tuwe wateule na watakatifu kadri inavyowezekana kwa binadamu kuwa mtakatifu. Hebu kijana na mtoto, fikiria katika matendo, nia, maneno au mawazo yako. Je, ni matakatifu? Daudi alisema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, au nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utazame uzuri wa Bwana kwenye madhabahu. Madhabahu inaonyesha uzuri, haki na rehema za Mungu. Njia ya Mungu ipo kwenye utakatifu. Zaburi 77:13. Madhabahu ina mafundisho mazito na makubwa. Sulemani akizungumza na Mungu alionyesha madhabahu kuwa mahali pa kuja kupata msamaha, kupokea kiapo, kuomba kusaidiwa wakishindwa maadui, kuomba Mungu awasaidie wakiwa na ukame au majanga mengine, kuomba ushindi na hata wageni, kuomba baada ya yote yaliyofanyika, kuwaweka wakfu watoto wa Haruni kwa kuwavisha mavazi mapya rasmi, mishipi na vilemba. Haikupita muda nao waliamua kufanya uovu. Damu ya kafara ilikuwa imewekwa kwenye masikio yao, vidole gumba na vidole vyao. Mambo ya Walawi 8:24. Mioyo yao bado ilikuwa na mshangao kwa kuona moto uliotoka mbele za Bwana na kuteketeza sadaka ya kuteketezwa. Mambo ya Walawi 9:24. Hakika inatupasa kumwomba Mungu uwezo wa kutenda yampendezayo. Kwa hawa vijana, huduma takatifu ya hekalu waliiona ikiendelea siku nzima, kila siku, na pengine wakaizoea, na hivyo hawakujiweka wakfu. Ila kama walisahau, waliona paji la uso wa baba yao likiwa limeandikwa mtakatifu kwa Bwana kwa maandishi makubwa. Walielewa na kujua kwani baba yao mdogo Musa alieleza vizuri kwamba walipaswa wawe mfano kwa vijana wengine waliotoka Misri. Walipewa majukumu makubwa na Mungu. Alitaka wafuate aliyoyasema. Walikuwa viongozi wa kiroho kwa vijana wengine wa Israeli, lakini walikunywa pombe baada ya kuwekwa wakfu. Kwa mtu yeyote awekwaye wakfu, hili ni kosa la kutisha. Damu waliyopakwa masikioni, mikononi na miguuni haikuwasaidia. Hii inatuonyesha kuwa pombe iwe mwiko kwetu, maana inapoteza akili na kufanya tusijali vitu vilivyowekwa wakfu. Kamwe pombe isiingie mdomoni mwako. Tunaambiwa kuwa katwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Musa akawaambia kaka yake, Mungu anasema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni alinyamaza kimya, alipigwa na butwaa na kutetemeka Kufiwa na watoto wawili kwa siku moja, tena kwa ajili ya kutenda uovu kwa Bwana. Basi Musa akawaita ndugu zao Walawi wawachukue nje ya hema, lakini wasilie au kufanya maombolezo yoyote. Mungu alikuwa amewaamini kwa kazi yake, lakini walifanya mzaha. Walifanya vitu vya wakfu kuwa vya kawaida. Hili lilikuwa fundisho kwa vijana, watoto na hata watu wazima pia, wasifanye ujinga huu tena. Walikuwa karibu na kiti cha rehema. Hivyo dhambi yao ilikuwa kubwa na hata ile rehema haikuweza kuwafunika. Musa akamwambia baba yao na ndugu zao na jamaa wasiwalilie na waendelee na ibada. Kisha Mungu akasema, msinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Hekalu au kanisa la Mungu ni mahala patakatifu na ibada yake ni takatifu. Watu wanapaswa kumcha na kumtukuza. Hata leo mtoto au msomaji yeyote, iwe mwiko kwako kuonja kileo, maana kitakuingizia kwenye dhambi tele. Kuna mafungu zaidi ya 50 kwenye Biblia yahusuyo kutokunywa pombe. Watoto wa Haruni walifanya wafanye mzaha, kutojua jinsi ya kutofautisha vitu vitakatifu, viteule vile vya kawaida. Wadogo zao Eleazari na Ithamari walishika nafasi zao na wakamfanyia Mungu kazi kwa kichwa. Mungu haheshimiwi tunapoingia katika ibada bila kichwa. Muziki usio na kichwa unapaswa kuepukwa tunapoingia ili kumwabudu Mungu mtakatifu. Mambo ya kula kula wakati wa ibada yaepukwe, hata kwa watoto wadogo. Ni vyema utaratibu uweke kwa kula na kutofanya muda wa huduma kuwa mrefu kwa kuchosha. Mambo kama kutumia simu wakati wa ibada pia nayo yajaribiwe kuepukwa kwa kadri inavyowezekana tunapoingia katika siku za mwisho za historia ya dunia na tunamwabudu Mungu kwa uchaji katika roho ya utakatifu na kweli. Mistari ya 8-11 yadokeza jinsi pombe walivyoiendekeza, walivyowasukuma Nadabu Abihu kwenye uamuzi huo wa kizembe. Baada ya tukio hilo, Mungu alizungumza na Haruni akimwamuru yeye na wanawe wajiepushe na kunywa divai au kileo ili waweze kuona tofauti kati ya vile vitakatifu na visivyo vitakatifu na kuwafundisha wana wa Israeli amri za Mungu ipasavyo. Pombe hufunua barakoa ya soni kwenye ubongo wa mtu na kumfanya afanye yale mambo ambayo asingeyafanya akiwa na akili zake timamu, kwani angeona aibu au hofu kabisa. Yesu kuhani wetu mkuu anawakilisha mifano ya huduma ya hema. Yeye sasa yuko katika patakatifu pa patakatifu mbinguni akibeba majina ya watoto wake wapendwa na kuwaombea watenda dhambi wanaotubu mbele ya za Baba yake tu. Na uhakika kwamba Yesu hatatusahau kamwe tukikazia macho anapohudumia katika patakatifu pa mbinguni. Yabidi tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kukubali mbele za Mungu kwa njia ya neema ya Kristo bila ya kuwa na dosari. Ikiwa hilo laonekana haliwezekani kwetu, tunadai ahadi hii ya Yuda 1:24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu na hata milele na sasa na hata milele. Amina. Wahudumu wapige magoti kuomba kabla ya kuhubiri kulingana na nuru ambayo tumepewa. Ingempendeza Mungu kwa wahudumu kupiga magoti mara tu wanapoingia kwenye mimbari na kwa dhati kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Je, Hili lingeleta hisia za ajabu namna gani kungekuwa na kicho na hofu na utukufu wa Mungu juu ya watu. Mhudumu wao anawasiliana na Mungu, anajitoa wakfu kwa Mungu kabla hajathubutu kusimama mbele ya watu. Kicho kinahisiwa juu ya watu na malaika wa Mungu analetwa karibu sana. Wahudumu wanapaswa kumtazama Mungu mara tu wanapoingia kwenye kibweta na hivyo kuwaambia wote, Mungu ndiye chanzo cha nguvu zangu. Maswali. Je, Nadabu na Abihu walikufa siku moja na kwa sababu gani? Kwa nini kunywa pombe ni dhambi? Utakatifu kwa Bwana ilionyesha nini? Makuhani walimwakilisha nani kwenye hekalu? Kwa nini Biblia inasema walevi hawataingia mbinguni? Tumeagizwa mara kwa mara kuweka tofauti kati ya vile vitakatifu na visivyo vitakatifu na kati ya vile najisi na safi. Hii inamaanisha nini? Kuna mahali pengi kwenye Biblia wanasema tusinywe pombe. Unaweza kusema mahala pawili. Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel